Sana haya yote, haya yote hayana budi kuja. Yesu alishasema tukiona haya yote haya yakitokea, tutambue saa ya ukombozi wetu imekaribia. Ni dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu. Tusishtushwe sana haya yote, haya yote hayana budi kuja. Yesu alishasema tukiona haya yote haya yakitokea, tutambue saa ya ukombozi wetu imekaribia.
Asante. Yesu amekwisha sema, tukiona hayo mambo yote yakitokea, tuelewe ya kwamba amekaribia mlangoni. Na hivyo jioni ya leo tunawalika ni kwa ajili ya ujumbe wa kutusaidia kuelewa nini kinaendelea, haswa kipindi ambacho tunaishi, kipindi cha mwisho duniani. Kuna mambo ambayo yanafanyika na watu hawana habari nini kinaendelea duniani, na hivyo naomba niwakaribishe ni kwa ajili ya kujifunza na kuangalia kwa umakini na kwa undani maandiko matakatifu tuweze kuelewa nini kinaendelea haswa. Basi kwa sababu ya muda, naomba kwanza niwasalimu watu wa Mungu wa mjambo. Bwana asifiwe. Amina. Tunashukuru. Basi wacha tuombe ili tuingie katika mafundisho. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Bwana, tunapoangalia mambo ambayo yanabudi kufanyika kipindi cha mwisho duniani, Bwana zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa, ndilo ombi letu, tukiomba ili kwamba uzidi kutujalia anga jema, ama hali nzuri ya anga, na Bwana ukitupa ulinzi wako, nami ukizungumza kupitia kwangu, ukinipa hekima na maarifa atakao kwako, na kunikumbusha mafungu yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya kusikizwa na watu wako. Nena ndani ya moyo wa kila moja, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Basi wapendwa, karibuni sana, na ukiwa na swali baada ya mafundisho, tuna nafasi ya maswali kwa mtu yeyote ambaye anataka kuuliza swali. Kwa wale ambao hawajajichukulia masomo ya kujifunza zaidi, kama labda au kupata, utahakikisha kwamba umenifahamisha ili tuone kama tunaweza pata zingine za kuwapatia. Na kwa wale ambao wangependa kujifunza zaidi kwa njia ya kusoma vitabu, nimeandika vitabu viwili vya unabii, kitabu cha Kiswahili na cha Kiingereza, lakini huwa napeana kwa oda, maana makaratasi ni kweli yana gharama, lakini si gharama kubwa, ndio maana nakuja nayo na napea watu bure bila kuwalipisha. Lakini vitabu ina gharama, hivyo vitabu kutoa vina gharama kubwa. Kwa hivyo hiyo kujitolea hiyo mtaniwie radhi. Kwa hivyo kama unataka unafanya oda, ninakutolea kwa gharama kidogo tu. Gharama inatoshanaje? Cha Kiswahili ni 300, cha Kiingereza ni 500. Si Mungu awabariki.
Amen.
Ni bei rahisi kwa hii uchumi ambayo tuko kwayo. Basi wapendwa, karibuni sana. Tunaingia katika ujumbe wa jioni ya leo. Tunaangalia kitu kinaitwa New World Order, utaratibu mpya wa kimataifa ama wa kidunia. Kwa hivyo kuna utaratibu mpya wa kidunia, New World Order. Dunia inajiandaa. Msomaji, anaomba hiyo sauti iongeze kidogo pale kwa game. Haya msomaji, nipe kitabu cha Zaburi 2, soma mstari wa kwanza.
Na Zaburi ni sura ya pili mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema maneno haya, Biblia inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia
Ubarikiwe. Safi. Mungu anauliza swali, mbona mataifa wanafanya ghasia?
na makabila wanatafakari ubatili?
Na hata we ni shahidi, unapata makabila za watu wakati mataifa wanafanya ghasia, hata makabila wanatafakari ubatili. Unapata Mgikuyu hataki kuona Mjaluo, Mjaluo hataki kuona Mkamba. Yaani inakuwa ndio hivyo. Maandiko yanasema mataifa wanafanya ghasia. Hata mwaka 2007 Kenya tulifanya ghasia.
Na si Kenya peke yake, dunia nzima. Maandiko yanasema mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari batili. Ndiyo
Inaendelea ikisema, wafalme wa dunia,
safi. Wakati kunafanyika hivyo, wakati mataifa wanafanya ghasia na angalia, na makabila wanatafakari batili, ndiyo
wafalme wa dunia wanajipanga,
maandiko yanasema ni wafalme wa dunia wanajipanga.
na wakuu wanafanya shauri pamoja
Na wakuu tunaona wakifanya vikao, wanafanya shauri pamoja, hata wakuu wa dini wanafanya shauri pamoja, wanashauriana vikao, na hata viongozi wa kiserikali, hata wanasiasa wanafanya vikao pamoja.
juu ya Bwana
Maandiko yanasema wanashauriana, ndiyo juu ya Bwana.
na juu ya masihi wake.
Kumbe wafalme wa dunia na wakuu wa dunia, kumbe wana mpango wa kupigana na Bwana na hata masihi wake. Sasa tunaangalia, je, ni hatua gani wanapiga? Msomaji, unajua dunia inajipanga na wanataka kufanya kitu fulani.
Na
Ukisoma kitabu cha Zaburi 83 mstari wa kwanza.
aha, sura ya 3 mstari wa kwanza,
Zaburi 83 mstari wa kwanza, maandiko yanasema nini msomaji?
83 mstari wa kwanza, Biblia inasema, mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki.
Ndiyo, safi. Tuende, unasoma wapi?
Nasoma Zaburi 33 mstari wake wa kwanza, mtumishi.
Si unaona sasa Tumishi karibia hapa. Haya, soma kwa haraka na usome Zaburi 83 mstari wa kwanza, nilikwambia
83.
83.
Safi mtumishi, samahani kidogo, tumefika pale, lakini Biblia inasema, E Mungu
Ubarikiwe. Safi. Maandiko yanasema ee Mungu.
usistarehe, E Mungu usinyamae,
Kwa nini? Ndiyo, Mungu anaambiwa ya kwamba hasitulie, hasinyamaze, yani asinyamae. Kwa nini asinyamaze Mungu? Tuenda tusikie.
wala usitulie,
Kwa nini Mungu hafai kutulia?
maana adui zako wanafanya ghasia,
Kumbe ni adui za Mungu ndio wanaofanya ghasia. Soma tusikie.
nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao.
Wameinua vichwa vyao. Angalia, wanaochukia Mungu, walio maadui wa Mungu wanafanya mpango, wana mpango wa kuinua vichwa vyao. Angalia, maana vichwa ni nini?
Aha.
17:9. Soma kitabu ni kile cha Ufunuo.
17:9, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Maandiko anasema, angalia, angalia, wanaomchukia Mungu wanainua vichwa vyao. Wanaomchukia Mungu, maandiko anasema walio adui wa Mungu wanafanya shauri pamoja, wana mpango wa kupigana Bwana, wanataka kuinua vichwa vyao. Hivyo vichwa vinasimamia nini? 17 mstari wa 9, kitabu cha Ufunuo, soma.
Biblia inasema maneno haya mtumishi, hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Safi. Maandiko anasema hapa ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Safi. Ndiyo.
Inaendelea ikisema, navyo ni wafalme saba.
Safi. Maandiko yanasema navyo ni wafalme saba.
Saba.
Kwa hivyo vichwa maana yake ni wafalme. Natumai umeshika hiyo point.
Safi kabisa. Safi.
Kumbe wafalme wanataka kuinuliwa duniani, wapigane hata na Bwana na ile ili wafalme wa dunia wafanye hivyo, na ili kwamba wafikie mahali waamue kuwa ni maadui wa Mungu. Maandiko anasema wanafanya shauri pamoja. Je, swali ni je, kwani nini kinawaelekeza kufikia hatua hizo? Kwanza, ghasia zinafanyika duniani, mataifa yanafanya ghasia, wafalme wa dunia wanahusika hata katika ghasia hizo. Soma msomaji, kitabu ni cha Ufunuo 16 mstari wake wa 13 na hata mstari wake wa 14. Soma tusikie.
Biblia inasema maneno haya, nikaona roho tatu za uchafu
Safi. Yohana alipokuwa anaangalia akaona roho tatu za uchafu,
zilizofanana na vyura
na Yohana alipoziona aliona zinafanana vyura, ndiyo
zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama
joka shetani, mnyama, serikali ya mpiga Kristo, serikali ya kipapa,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
kinywa cha nabii wa uongo, manabii wa uongo ambao tuliangalia Jana
Hizo ndizo roho za mashetani, ndizo roho za mashetani.
ati nini? Kumbe hizi roho tatu ambazo zinafanya vyura ni roho za mashetani. Soma tusikie.
Hatari kabisa, inaendelea ikisema zifanyazo ishara
Safi. Kumbe roho za mashetani zinafanya hata miujiza, rafiki. Maandiko anasema roho za mashetani zinafanya miujiza. Soma tusikie.
zitokazo
Na zinatoka kwenda wapi?
na kuendea wafalme wa ulimwengu
Zinatoka na kuendea wafalme wa ulimwengu,
wote, kuwakusanya kwa vita siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
ndiyo, na kumbe wako na mpango wa kupigana vita na Mungu. Kwa hivyo kuna vita za mwisho duniani. Wafalme wa dunia wanajipanga na wafalme wa dunia wanajipanga kupigana vita na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna roho tatu za uchafu zinawakusanya, roho za mashetani zinafanya vyura na zinafanya miujiza duniani ili kukusanya watu na kukusanya wafalme wa dunia, maana wafalme wa dunia wako na ushawishi kwa watu, ili wanadamu waingizwe katika mpango wa kupigana vita na Mungu. Anaziona wapi msomaji?
Na yule nyoka,
Watu, maandiko anasema wakasujudu ile njoka,
kwa sababu alimpa huyo mnyama
kwa sababu njoka shetani alimpatia mnyama, ndiyo,
uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama
na watu wakaabudu mnyama wakisema,
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
nani anayefanana mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Nani anaweza kufanya vita na mnyama huyu? Tulia pale. Oh, kumbe kuna vita za ibada. Njoka shetani amepeana vita zake ambazo zilianza mbinguni. Ufunuo 12:7. Ufunuo 12:7. Angalia, joka shetani alimpatia huyu mnyama nguvu zake. Jipanga, shetani anajipanga, anatumia manabii wa uongo kufanya miujiza mikubwa na maajabu ya uongo, kisha danganya wafalme wa dunia kwa sababu ya mpango wa New World Order. Wafalme wa dunia watakuja pamoja washauriane, waseme, angalia, wako na mpango wa kupigana na Mungu. Maandiko yanasema, angalia, na ndio maana kwa sababu Mungu anatupenda, hangependa na ili kwamba tutekwe na shetani. Ndio maana anatufunulia mambo haya ili kwamba tusije tukaingia katika mtego wa shetani. Angalia, tusije tukaingia katika mtego wa shetani. Mpango wa New World Order, shetani anatumia roho tatu za uchafu zinazofanana vyura zikitoka katika kinywa cha yule njoka na katika kinywa cha yule mnyama ambaye ni mpinga Kristo na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, na hizo ni roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea ufalme wa dunia yote, ili kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Na vita hizo za mwisho duniani wanahusishwa, shetani anahusisha serikali ya mpinga Kristo ambaye anayefananishwa na mnyama, wanahusishwa manabii wa uongo, na angalia, washiriki wanahusishwa kwa miujiza ya uongo. Wanadamu wa kawaida wanahusishwa kwa miujiza ya uongo ambayo inafanyika, na ndio maana leo wahubiri wengi si kuhubiri, wanahubiri, wanaambia watu njooni muone muujiza. Come expecting your miracle, njoo uone muujiza wako. Wakifika mahali kama hapa, watu wanajaa, wanajaa, maana watu wanataka miujiza, wataki ukweli. By the way, si miujiza inaokoa watu, kile kinaokoa watu ni ukweli. Wakati mitume walienda wakatoa mapepo, wakarudi wakaambia Yesu, Bwana, kwa jina lako tunatoa pepo na pepo ametutii. Angalia, Yesu aliwajibu akawaambia, Luka 10:17, soma Luka 10 mstari wake wa 17.
Luka ni 10.
Changamka msomaji,
Naam, nimefika pale mtumishi.
ubarikiwe.
10:17 kitabu ni Luka.
Kwa hiyo kulingana na kitabu cha Ufunuo 16:13 mpaka 14, shetani anaonyesha roho tatu za uchafu zinafana vyura. Soma tusikie msomaji,
Biblia inasema maneno haya: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
twende. Wakarudi kwa furaha, ndiyo. Nipe habari.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Yesu akawaambia, nalimwona shetani kama, soma tusikie.
Tazama, nimewapa amri juu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndiyo, ndiyo, soma, ndiyo, twende,
Vile pepo wanavyowatii,
Msifurahi kwa vile pepo wanawatii.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Kwa nini? Ndiyo. Asante.
Sawa.
Kwa hiyo tufurahi kwa sababu majina yetu yako mbinguni. Usifurahi vile unafanya miujiza, maana kuna wakati Yesu ataambia watu fulani. Mathayo 7, soma mstari wake wa 22, anza mstari wake wa 21. Mathayo 7:21, ukiteremka tu usikie Yesu.
Mathayo.
Si kwamba wale ambao wanafanya miujiza ati wataona mbingu kwa sababu ya kufanya miujiza. Hapana. Soma usikie.
Biblia inasema maneno haya, inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Safi. Ndiyo mwalimu wangu. Si kila mtu anayesema Bwana Bwana.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Safi. Ni wale wanafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Tuende.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watakuja wakisema siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo,
unabii kwa jina lako. Wengi watasema kwa jina lako Yesu tulitoa pepo.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndiyo. Soma. Wanasema kwa jina lako Yesu tulifanya miujiza mikubwa.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu atasema dhahiri kwao,
sikuwajua ninyi kamwe,
anawaambia sikuwajua nini kamwe, sikuwajua kamwe. Ndiyo
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
nini? Kumbe unaweza kuwa unafanya miujiza mikubwa lakini unatenda maovu, haufanyi mapenzi ya Mungu.
Hatari mtumishi.
Msomaji, mapenzi ya Mungu tutayajuaje?
Naam.
Zaburi 40 mstari wa 8.
Aha. Zaburi ni 40.
40 mstari wa 8. Tutajua mapenzi ya Mungu aje? Maana si kila mtu anayesema Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba ya Mungu, Baba ya Yesu aliye mbinguni, ama Baba yetu aliye mbinguni. Soma tusikie.
Kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
Kuyafanya mapenzi yako ndiyo. Kwa nini?
Naam, sheria yako i moyoni mwangu.
Kwa maana sheria ya Mungu iko ndani ya moyo. Kwa hiyo sheria ya Mungu ukikubaliana nayo utakuwa unafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Sheria ya Mungu ni amri 10, inaitwa sheria ya Mungu. Amri 10.
Safi.
Ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Ya pili, usichonge sanamu, usinamie sanamu. Ya tatu, usitaje jina la Mungu bure. Ya nne, kumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yote, wewe hata mwana wako, hata binti yako, hata mtumwa wako, hata mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akapumzika siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakaza. Sabato tuliona siku ya Sabato ya Jumamosi, siku ya saba, si siku ya Jumapili wala si siku ya Ijumaa. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Amri ya sita, usiue. Na maandiko anasema Yohana wa kwanza 3:15, kila mchukie ndugu yake ni muuaji, wala muuaji na uzima milele ukikaa ndani yake. Ukiwa unachukia mtu, we ni muuaji, achana na chuki. Amri ya ngapi? Ya saba. Maandiko anasema usizini, usizini, usizini. Ridhika na mke wako, ridhika na mume wako. Amri ya ngapi? Ya nane. Ya nane, usiibe. Ridhika na kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Usiibe. Usiibie hata serikali. Usichukue mkebe ya makaa unamponda pande, unamponda pande hii. Kisha ukiweka makaa unaweka kama imejaa sana ili uonekane kwamba unauza makaa mingi, kumbe umemponda huku chini ili isiingie mingi. Wewe ni mwizi. Usipunguze kijiko moja ya sukari ukiuzia watu sukari ama vijiko mbili. Ati unajua nikienda kipunguza vijiko mbili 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 nitatengeneza kilo ingine. Uongo, wewe ni mwizi. Hakuna wizi kidogo. Msomaji.
Naam.
Amri ya tisa inasema usishuhudie jirani yako uongo. Usiseme uongo kuhusu jirani yako. Leo watu wengi wamefungwa gerezani kwa sababu kushuhudia uongo.
Ni kweli.
Na kama umekuwa ukifanya mambo ambayo tumetaja tayari, achana nayo, omba Mungu akusamehe, anza upya pamoja na Yesu. Batizo ndani ya maji mengi, amini ukweli. Amri ya mwisho Usitamani mke wa jirani yako, usitamani nyumba yake, usitamani chochote alicho nacho jirani yako, usikitamani hata punda wake, hata mfanyikazi wake usimtamani. Maandiko yanasema hivyo. Kumbe hayo ndio mapenzi ya Mungu, ndiyo. Nayo mapenzi ya Mungu ni upendo, maana amri za Mungu zimejengwa katika hali ya upendo. Msomaji, kidogo tu ndio nirudi hapa.
Na
Nipe ili nikuonyeshe manabii wa uongo vile ni waongo. Nipe kitabu cha Warumi, nipe Warumi 13 mstari wake wa 8.
kweli
Soma tusikie.
Warumi ni
13 anza mstari wa 8 na hata wa 9. Soma tukisikie.
Biblia inasema maneno haya, msiwiwe na mtu chochote
Nipe habari. Ila
isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake
soma. Anayempenda mwenzake
ameitimiza sheria.
ameitimiza sheria.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote
Usizini, usiue, usiibe. Ndiyo, kama zile tumetaja tayari.
inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Bali kama tulia. Kumbe amri za Mungu zimejengwa katika hali ya nini?
Hali ya upendo.
Hali ya upendo. Ukiwa unampenda Mungu utakuwa na miungu ingine. Ukiwa unampenda Mungu utachonga sanamu na utainamia sanamu, utanunua hata sanamu kwa duka, maana unampenda Mungu. Ukiwa unapenda Mungu hutataja jina lake bure, utaitaja kwa haki, si bure. Ukiwa unampenda Mungu utakumbuka sabato yake uitakaze, ufanye kazi siku sita. Ikifika siku ya sabato uitunze. Na ukiwa unapenda jirani yako utamuua, utazina mke wake, utazina mume wake, utashuhudia jirani yako uongo, utaheshimu wazazi, maana unapenda jirani yako. Sasa msomaji, turudi hapa kidogo, hapa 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 hapa, angalia.
Na safi.
Maandiko anasema njoka, kinywa cha njoka, kinywa cha mnyama, serikali ya mpinga Kristo na manabii wa uongo wanatoa roho tatu za uchafu, zinafanya vita, zinafanya miujiza, si na kusanya wafalme wa dunia kwa ajili ya vita za mwisho duniani.
Na
Na hawa, angalia hizi vyura. Ukitaka kuelewa tabia za hizi roho unaangalia tu chura. Tukaona tabia ya kwanza ya chura ni kurukaruka, ndio hii tukaona wanarukaruka. Tabia za kurukaruka si tabia ya roho wa Mungu. Roho wa shetani ndiye analeta tabia za kurukaruka makanisani. Hivi tabia ya chura kurukaruka. Tabia ya pili ya chura tukona ni tabia ya kupiga kelele. Kitabu ni kile, rudi mahali kuna soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:25.
kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza.
Maandiko nasema tabia ya pili ya chura ni kupiga kelele.
Makofi na vigelegele.
Ndio maana mchungaji mwingine pia anashikanisha zote mbili, kurukaruka na kupiga kelele. Angalia.
Ababanjwa usathane namhlanje ngiyabahlwitha, namhlanje badedela ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu.
Ngoja, ngoja, unasema nini? Angalia, nyinyi mmesikia vile amesema? Na ana vituko sana. Umejua? Mmesikia vile amesema? Hakuna. Sasa hii ni vituko ndio ziko na wachungaji leo.
Na
Maana nataka kuwashtua ili mtoe pesa kwa wingi. Ngoja tu nitakuonyesha. Msomaji, kwanza soma hiyo Wafalme wa Kwanza 18 anza 25 ukiteremka.
Biblia
Ibada ya kurukaruka na kupiga kelele katika ibada. Hii ni ibada ya Baali, ibada ya shetani, na inaongozwa na maroho za mashetani. Hawa watu wamepangwa na maroho za mashetani, ndio maana wanafanya hivi. Soma usikie.
hapa kuna mambo mazito mtumishi.
Safi.
Biblia inasema Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Ndiyo. Eliya akawaambia manabii wa Baali,
jichagulieni ng'ombe mmoja
maana wakati ule ibada ilifanyika kwa kutoa kafara.
mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi,
Safi. Na manabii wa uongo ndio wanakuanga wengi. Soma.
mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Ndiyo. Soma.
Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hadi adhuhuri, wakisema
Ndiyo. Safi. Kuanzia hoja, ibada hii inaanza asubuhi hadi adhuhuri.
hadi ya dhuhuri.
Adhuhuri ni saa 6, saa 7, saa 8 mwisho, haipiti hapo. Ibada ya Mungu inaanza asubuhi mpaka jioni.
Jua litue. Lakini ibada ya Baali inaanza asubuhi, ikifika saa 6 saa 7 watu wanaanza shughuli zao, kazi zao.
Ni kweli.
Hiyo ibada ilifanyika mpaka masaa ya dhuhuri. Soma tusikie.
Wakisema, wakisema, E Baali, utusikie.
Ndiyo. Twende. Soma.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Wala. Ndiyo.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu, walirukaruka
Waliofanya nini? Juu ya madhabahu walioifanya. Kwa hiyo walitengeneza madhabahu wakarukaruka juu ya hiyo madhabahu. Ukiona ibada yote watu wanarukaruka rukaruka ndani ya ibada, hii ibada ni si ya Mungu. Endelea kusoma usikie.
Neno likisema, ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema,
Ndiyo. Ndiyo. Angalia, kumbe hata wahubiri wa kweli wanaweza fanyia wale wa katika ibada ya uongo dhihaka, kwa dhihaki. Elijah aliwafanyia dhihaka akasema, Ndiyo.
akasema, mwiteni kwa sauti kuu,
Akawaambia mwiteni kwa, na ni kweli wengine wanamitana kwa sauti kubwa, Yesu hey! Asoma tusikie.
Maana ni Mungu huyo.
Ndiyo. Kwa nini?
Labda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala, sharti aamshwe.
Labda anazungumza, Ndiyo. Soma. Ndiyo. Soma.
Biblia inasema hivi, mtumishi, aha, wakapiga kelele. Hatari.
Hata wakafanya nini?
Wakapiga kelele.
Wakapiga kelele. Ibada ya kelele ndiyo hii, ibada ya kelele. Ibada ya kelele si ya Mungu. Ya Mungu imetulia. Ya Mungu imetulia. By the way, soma Wakorintho wa kwanza 14. Maandiko anasema ibada ya Mungu imetulia, haina kelele, hapana. Hata nyimbo zote zina utaratibu. Soma Wakorintho wa kwanza 14, soma mstari wake. Hebu kwanza soma 40.
Mstari wa 40, Biblia inasema maneno haya, mtumishi.
Haya, changamka.
Biblia inasema, Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Soma. Lakini mambo yote Mungu anataka mambo yote yafanyike kwa uzuri tena kwa utaratibu.
Ni kweli. Amen.
Ubarikiwe. Soma mstari wa 32.
Mstari wa 32, Biblia inasema, inasema maneno haya, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
33 uzuri. Twende. Mungu si Mungu wa machafuko. Hizi vituko Mungu hana na hazitaki. Soma tusikie.
bali wa amani.
Yeye ni Mungu wa amani.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Na ni kweli hizi vituko huwezi pata makanisa ya watakatifu. Makanisa watakatifu wa Mungu huwezi pata vituko kama hizi.
Ni kweli.
Watakatifu wa Mungu tutawajuaje? 14:12 Ufunuo. Ufunuo 12, 14:12.
14.
Watakatifu wa Mungu, makanisa watakatifu wa Mungu huwezi pata vituko kama hizi za kelele na kurukaruka, huwezi pata. Soma tusikie.
Biblia inasema maneno haya, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Soma. Hapa ndipo penye subira watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Wanashika amri za Mungu, wako na imani ya Yesu ambayo inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani ya Yesu.
Amen.
Hawana imani ya Mutesia, hawana imani ya kanisa fulani. Hapana, imani walio nayo ni ya nani?
Ni ya Yesu.
Imani ya Yesu, imani ya Yesu. Kanisa la Mungu wako na imani ya Yesu, wanashika amri 10 zote za Mungu. Angalia, ndio maana uimbaji wao umetulia, ni wa utaratibu, hauna kelele. Zaburi ya 47:7. Angalia.
Hivyo taratibu tu, polepole, haina ati miemko ambayo iko leo makanisani. Mambo ya miemko si ya mambo ya Mungu hiyo. Imagine ati malaika wa Mungu wanaweza shuka imba hii wimbo, lakini malaika wa Mungu hawezi shuka aseme sasa ni kama mpigo radi tu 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 tu, neno la Baba hapana, tu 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 tu, hapana. Malaika hawezi fanya hivyo. Hasoma msomaji
Biblia inasema katika Zaburi 47,
47 na mstari wa 7 inasema, twende.
Biblia inasema maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Ndiyo, ndiyo,
Imbeni, imbeni kwa akili.
Tulia, tunafaa kuimba kwa akili, sina mwili, hapana. Ati tu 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 tu, hapana, sina mwili, kwa akili. Na ndio maana leo kumetungwa nyimbo ambazo zingine hazitumii akili, na hata unakubali hizo nyimbo sasa kutumia akili. Wewe ukisikia mtu anaimba kawimbo, kule kuna soda, kule nyama choma, kule kachumbali. Swali, mbinguni kuna nyama choma? Nipe Isaya 65:25. Barikiwa.
Isaya 65.
Angalia, mwingine anasema Yawe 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 Yawe, A E Ale Ha. Swali, wewe ukiamua hiyo wimbo uimbe vizuri, maana Yawe maana yake ni Mungu. Wazi. Mungu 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 Mungu. Hata chifu enda useme hivyo kwa chifu. Hapa uende kwa chifu mwambie chifu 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 chifu. Uone kama utafungwa. Soma msomaji.
Biblia inasema maneno haya, Isaya 65 mstari wake wa 5, mtumishi.
Twende wa 25
Biblia inasema katika mstari wa 25,
65 verse 25 inasema ndiyo.
Biblia inasema mbwa mwitu na mwana-kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe,
Soma. Watalishwa pamoja, na simba atakula nyasi kama ng'ombe.
na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka.
Ndiyo. Kwa hiyo hata nyoka hatauma mtu tena. Katika mbingu mpya na nchi mpya, enda usome hata kitabu cha Isaya 11 mstari wa 7. Wapendwa, hakuna mnyama atakula mwingine. Hata wanadamu wanaopenda nyama sana wajue mbinguni hakuna nyama, haiko. Lakini watu wengine wanataka kudanganyika, kule kuna soda, kule nyama choma. Uongo, mbinguni hakuna nyama choma, haiko. Wacha nikwambie mapema, kama unatarajia utaipata huko, ngo, hakuna. Anza kujizoesha, hakuna. Sasa njoka, mnyama na nabii wa uongo wameshikana. Njoka shetani, mnyama serikali ya Mpinga Kristo na manabii wa uongo wameshikana, wanataka kupigana vita za mwisho duniani na Mungu. Na ndio maana
Biblia inasema maneno haya, shetani asije akapata kutushinda,
twende, shetani asije akapata kutushinda.
kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Kwa hiyo fikira za shetani tumewekewa wazi katika Biblia ili mtu yeyote asije akadanganyika. Tunaomba. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana, tungependa kujua fikira za shetani ziko wapi. Tuongoze na utusaidie kuelewa, tulinde na kutuhifadhi na kulinda mitambo ambayo tunatumia na kusaidia watu wako wanaosikiza, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Shetani anataka kuabudu. Ufunuo 13 mstari wa 4, soma.
Ufunuo 13 mstari wake ni wa 4.
Soma tusikie.
Biblia inasema maneno haya.
Alafu nikuonyeshe hierarchy ya vile shetani anaabudiwa. Nataka kuonyesha sasa, soma tusikie.
Biblia inasema wakamsujudu yule joka,
Watu wakasujudu joka shetani.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Watu wakaabudu joka shetani kwa sababu alimpatia mnyama uweza wake.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema,
Ndiyo. Soma. Ndiyo.
ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Asante. Kwa hivyo watu wote wanaenda kuabudu joka shetani kwa njia ya kuabudu mnyama.
Na ili mnyama aabudiwe. Ufunuo 13 soma 12 na 13 hapo hapo.
Ufunuo 13 mstari wake ni wa 12. Biblia inaendelea ikisema hivi, mtumishi:
Watu wote watafanyika waabudu mnyama. Soma tusikie.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
Ndiyo. Nasoma Ufunuo 13:12.
13:12, Biblia inasema maneno haya: naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake
Barikiwa. Ndiyo. Soma. Dunia yote na wote wanaokaa ndani ya dunia,
wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
ndiyo, ni tulia. Endelea mstari wa 13.
Mstari wa 13 neno likisema, naye afanya ishara kubwa
Ndiyo. Wanafanya miujiza mikubwa, nabii wa uongo anafanya miujiza mikubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Ndiyo maana watu wameanza kufundishwa moto mapema. Chomeka moto, sema fire, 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 moto, moto. Soma.
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Soma. Manabii wa uongo atakosesha wale ambao wanakaa juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi umfanyie sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
mbele, ndiyo, ndiyo, aliye naye. Tulia.
Asante mtumishi.
Kwa hivyo njoka shetani anataka kuabudiwa, lakini ili aabudiwe ameamua kupea mnyama mamlaka yake, ili mnyama akiabudiwa ndiye atakuwa anaabudiwa. Kisha akatumia manabii wa uongo duniani, wanafanya miujiza mikubwa na maajabu, wadanganya watu waingie kwenye ibada ya mnyama. Miujiza ambayo inafanya manabii wa uongo wanatumia roho tatu za uchafu ambazo zinafanya vyura, roho za mashetani, roho ambazo zinarukaruka kama chura, zinapiga makelele kanisani kama chura, msomaji, na kukusanya wafalme wa dunia yote.
Na
Hii ni wafalme wa dunia nao wahusishwe katika vita hizo za mwisho za ibada. Na mnyama anayetaka kuabudiwa, tumesoma Ufunuo 13 msomaji, kabla stima kuenda.
na
Tukasoma Ufunuo 13, tukasoma mstari wa kwanza, tukaona Yohana wa Patmo alionyeshwa mnyama akitoka baharini mwenye vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake alikuwa na majina makufuru.
na
Na mstari wa pili nasema yule njoka akampa nguvu zake, kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Tukauliza Biblia kukufuru ni kufanya nini?
na
Tukasoma Yohana 10:33. Maandiko yanasema ya kwamba wakamjibu Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanye mwenyewe u Mungu. Kwa hiyo serikali inayotaka kuabudiwa ni serikali imeweka wanadamu wanaitwa majina ya Mungu kama gani? Yohana 17:11 msomaji.
17:10 Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
11 Yohana inasema, twende. Yesu akasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, ati nasema kwako Baba Mtakatifu.
nami nani ati nani ati nani Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda kwa Baba mbinguni, lakini duniani kuna watu wamejifanya Mungu, wanaitwa majina Baba Mtakatifu.
Ni kweli,
Na Baba Mtakatifu wa Roma ni wawili, vichwa ni mbili, na watu wengi wana habari, wengi wanajua huyu. Kuna papa mweupe na kuna papa mweusi. Huyu mweusi anasimamia upande wa giza, si kwamba ni mweusi kama mimi, hapana, anasimamia upande wa giza. Kisha kuna papa mweupe. Ndio maana kule Vatican kuna Vatican 1 na Vatican 2. Hauna habari? Sasa mamlaka ya shetani amepeana huku, kisha huyu anasalimia huyu, kisha huyu ndiye anaonekana sana, huyu haonekani sana, na huyu watu wengi hawamjui, watu wengi wanajua huyu. Angalia, na ndio maana hata katika Roma ya kale vichwa vilikuwa ni viwili, kulikuwa na Herode na kulikuwa na Kaisari. Kaisari alikuwa hakuwa anaonekana sana akiingilia masuala ya dini, lakini Herode ndiye alionekana akiingilia masuala ya dini.
ni kweli,
Kwanza alisimamia upande wa kanisa, upande wa Galilaya, upande wa Uyahudi alisimamia, na huyu amesimamia upande wa kanisa, lakini huyu ndiye ana control dunia nzima na watu wana habari. Huyu ndiye ana control economic power, ndiye ana control vitu vyote. Kisha yeye ndiye mkubwa wa kikosi kimoja kinaitwa majasusi, the Jesuits of Rome. Majasusi, angalia, na kikosi cha majasusi kimeonyeshwa mara tatu, kimeonyeshwa mara tatu, mara ngapi? Tatu aje?
Kuna kikosi kimoja kinaitwa Illuminati. Illuminati. Illuminati, jina Illuminati inatokana na illuminate, yani kuangaza. Yani ni kikosi kinasemekana duniani kinaangaza. Na watu wengi wakiangalia Illuminati, wameingia katika Illuminati, waoni kama ni kitu mbaya, mpaka watoto wameanza kuingizwa kwa Illuminati. Sasa Illuminati, yani wanatafuta, kama wewe unataka pesa, unataka kujulikana sana duniani, unataka kuwa maarufu duniani, unakuja tu unaambiwa uwe na kipawa fulani tu, iwe ni cha biashara, iwe ni kipawa cha uimbaji, iwe ni kipawa cha kuchekesha watu kwa TV, bora uwe na kipawa tu ambacho kitaelekeza watu kinyume cha Mungu. Kwa mfano, wale ambao wanaimba nyimbo wanaambiwa sasa imbeni nyimbo ambazo zinaonekana kana kwamba ni za Mungu, hili muitwe gospel artists. Wanaanza kuimba nyimbo, badala ya kuimba nyimbo kwa ajili ya kutukuza Mungu, wanaimba nyimbo kwa ajili ya kujitafutia sifa na umaarufu na pesa duniani. By the way, Mungu akitoa uimbaji hakutoa uimbaji wa kujitafutia sifa. Uimbaji ilikuwa ni ya kutukuza Mungu. Lakini leo waimbaji wengi wanaimba ili kupata umaarufu duniani, ili wasifiwe, ili kwa ajili ya kupata pesa. Illuminati wanaingia pale, kisha wanasema naimba nyimbo za Mungu, lakini ukisikiza nyimbo zao zinaenda kinyume na maandiko na zinaenda kinyume na Mungu. Kwa mfano, sikwembe, sikwembe ya Yesu, sikwembe. Swali, Yesu ako na sikwembe? Si unaona hiyo ni madharau kwa Yesu. Mwingine anasema mateke, mateke, kwa sababu ya mateke ndio maana niko huru, kwa sababu ya mateke ndio maana nimeokolewa. Ni wapi tumeokolewa na mateke? Yesu kafa msalabani Bwana ili tuokolewe. Yesu hakurusha mateke mahali popote ndio tuokolewe. Mwongo. Sasa huku Illuminati kuchekesha watu, wacha nitakuonyesha hapo mbele tukiendelea. Kikosi cha pili cha majasusi na mkubwa wao akiwa ni papa huyu. Angalia, kikosi cha pili kinaitwa kikosi cha vyama vya siri. Vyama vya siri inaitwa secret societies, kama vile Skull and Bones, Bilderberg, Rockefeller Foundation, Rothschild, Islamic Societies. Angalia na zingine mingi ambazo sijataja, sijui mambo ya Brotherhood, vitu kama hizo. Hapa vyama vya siri wako na dini zao za siri. Wewe unaweza ona aendangi kanisa hata sana, na akienda kanisa anaenda kujipigia ndebe, na anaweza enda kanisa lolote akienda hii. Na by the way, ni tabia nyingine ya chura, ana makao maalum chura. Chura unaweza mpata juu ya mti, unaweza mpata nchi kavu, unaweza mpata hata unaweza mpata ndani ya sufuria, anaweza panda juu ya kitanda, anaweza ingia mfunguni mwa kitanda. Chura ndani ya maji, nchi kavu. Chura ukicheza hata ukiwa umelala anaweza ingia kwa pua. Chura hana makao maalum. Hawa wakiingia kwa hii kanisa wanasema tuko pamoja. Akienda kwa Or anabatizwa, akienda huku kwa Uislamu anavaa kanzu, anavaa kofia. Akiingia huku anasema andoa nyumba, tuko pamoja. Huko amefika kwa Wakorino, anasema tuko pamoja, unipigie kura. Akitoka angalia huku vyama vya siri. Unajua mjanielewa, nitaweka video ile mnielewe. Angalia, kisha kuna kikosi cha mwisho kinaitwa Freemasons. Freemasons ni vyama vya siri, Freemason ni chama cha siri, lakini kinafanya kazi ndani ya madhehebu na ndani ya dini. WCC, World Council of Churches, imetengenezwa na wao ili waweke makanisa yote na dini zote na madhehebu yote pamoja chini ya umbrella moja, inaitwa World Council of Churches. Na hapa Kenya tuko nayo inaitwa NCCK, National Council of Churches Kenya. Na kila mahali dunia nzima, hata ukienda Rwanda utapata National Council of Churches Rwanda. Uganda utaipata, ukienda kila mahali. South Africa wako nayo, yaani idara moja chini ya idara ya WCC, World Council of Churches, wanaongozwa na Freemasons, na kiongozi mkubwa ndio hawa, ndio wanaongoza hicho kikosi cha majasusi. Hawa majasusi, nani kaanza kikosi cha majasusi na alianzisha kwa nini? Alianzisha ndio huyu anaitwa Inigo de Loyola. Walipoanzisha kikosi hicho walikuwa wanataka kuangamiza Uprotestanti na kumaliza na Uprotestanti. Ili Uprotestanti usiendelee kusema ya kwamba mpinga Kristo ni serikali ya kikanisa ya Kiroma. Wasiseme hivyo tena. Ndio maana leo Wahubiri wa leo na makanisa ya leo hawezi kusema mpinga Kristo ako duniani. Nitakuonyesha ni kwa nini wasemi hivyo. Angalia, nitakuonyesha baadhi ya watu ambao wasemi hivyo. Wamekataa kusema mpinga Kristo ako duniani. Ndio maana amekuja na fundisho inaitwa rapture. Nitakuonyesha saa hii. Nani kaja na hii mfumo na wanatumia ishara ya jua. Angalia ishara ya jua kuonyesha ibada ya jua. Ibada ya jua ilifanyika na wapagani wa kitambo wa Babeli na wapagani wote katika historia, hata wa Roma walifanya siku ya kwanza ya juma. Ndio maana hiyo siku inaitwa Sunday. Sun jua, day siku. Alianzisha hiyo hiyo.
Papa amekuwa akisubiriwa kwa hamu na gamu na viongozi na Wakenya kwa jumla kuwasilisha ujumbe alionao kwa taifa hili la Kenya, hasa nyakati hizi za mivutano ya kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Hilo ni jinsi
Jorge Mario Bergoglio, raia wa Argentina, alizaliwa mwaka 1936 na ndiye mshirika wa kwanza wa shirika la Yesu, yaani Jesuits, kuteuliwa kuwa Baba Mtakatifu. Alichaguliwa kuwa Baba Mtakatifu wa 266 kama mrithi wa Papa wa kwanza Mtakatifu Petero. Kubali usikubali, aliwahi kuwa mpambe katika klabu moja mjini Buenos Aires kwa Argentina kabla ya kujiunga na seminari kusomea upadri katika shirika hili la Jesuits. Mwishowe alitawazwa kuwa padre mwaka 1969 na kupanda ngazi hadi kuwa papa Machi 13 mwaka 2013 baada ya mtangulizi wake Benedikto wa 16 kujiuzulu. Alipoteuliwa alichagua jina la kichungaji kutokana na Mtakatifu Francis wa Asisi, hivyo akawa papa wa kwanza kuchagua jina Francis. Je, shirika la Society of Jesus ama Jesuits lina msingi upi?
Shirika ilianzishwa na Ignatius of Loyola ambaye kwa vile tunajua alikuwa ni askari ambaye alienda alijikuta katika matata, alijikuta kwa jela yeye mwenyewe, na wakati ambapo ile maradhi ambayo aliungua kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu aliweza yeye mwenyewe kupitia kwa zile the miracles ambazo aliweza kupata katika alikuja na akasema ataanzisha shirika ya Mtakatifu Ignatius of Loyola yeye mwenyewe.
Kuna takriban Jesuits 20,000 duniani, huku zaidi ya wanachama 100 wakiwa katika mataifa 112 katika mabara 6. Mfano, katika taifa la Uingereza kuna Jesuits 200 wakihudumu katika parokia, shule, taasisi za kiufundi pamoja na vituo vya huduma za kiroho.
Hiyo ni walimu na wakufunzi wanafundisha, eh? Wengine ni madaktari, all professions, eh? Yeah, they're very much exposed in all corners of the world. Yeah, there are those who are lawyers, professionalism, eh? They are very good. They also concerned about the flock, wana kondoo, na hao wenyewe wanajulikana katika kanisa inategemea sana na the Jesuit.
Vilevile Papa Francis.
Sawa. Kwa hiyo wanasema hata kanisa inategemea majasusi. Kanisa. Kwa hiyo wako mpaka makanisani majasusi. Jesuits of Rome wako makanisani. Kwanza wamezima makanisa ya Kiprotestanti, sasa wanatafuta vile watazima kanisa la Mungu duniani. Imebaki kanisa la Mungu tu ndio wanataka kuzima. Majasusi wako duniani. Wamezima makanisa ya Kiprotestanti yote na dini zote, haziwezi kutaja mpinga Kristo wako duniani. Huwezi kusema hivyo. Kwa nini? Hata shule anaenda kusoma ni zao. Unasikia pasta anaenda kusoma Catholic University of East Africa. Unasema unafikiria atakuja na yeye saa hizo ni kiongozi wa kanisa ama ni pasta wa kanisa ya Kipentekoste, lakini amesoma theolojia yake wapi? Huko St. Paul whatever amesoma. Sasa unasema amesoma huko, akuja aseme mpinga Kristo ni yeye? Hawezi, hawezi. Kwa nini? Wapendwa, shetani ni mjanja. Huwezi cheza na shetani. Wao ndio wameshika economic power, pesa ni zao. Ndio wamekamata pesa za dunia, wao ndio wamekamata. I wish ningekuwa na muda nikuonyeshe kidogo. Wao ndio wamekamata pesa za dunia. Ndio maana wanasema hakuna mtu atanunua wala kuuza isipokuwa amekubaliana na alama mnyama, alama yao. Wakati wataisimamisha hili duniani, hakuna mtu atakubaliwa nunue na kuuza. Kwa nini? Pesa ni zao. Umeona juzi wameanza kuondoa pesa. Juzi umesikia serikali ya Vatican wamechukua dhahabu zao na fedha zao na vitu vyao vya thamani kutoka kwa benki ambazo walikuwa wamewekeza katika nchi zote, wakarudisha kwao.
Umesikia hiyo? Hamjasikia? Wamerudisha. Unajua ni kwa nini? Kuna kitu kinaiva, hauna habari. Wanarudisha, wanarudisha. Angalia. Kwa hiyo wapendwa, angalia wapendwa, tunaishi kipindi hatari, kipindi hatari, kipindi ambacho majasusi wanafanya kazi. Ukweli ni kwamba wameandika, wakaandika katika The Grand Design Exposed, kimeandikwa na John Daniel, wakasema ya kwamba hii ni chapisho ya mwaka wa 1999 ukurasa wa 302, wakasema the truth is the Jesuits of Rome have perfected Freemasonry to be their most magnificent and effective tool accomplishing their purposes among Protestants. Yaani wanataka kuangamiza Protestanti, wanataka kuondoa Protestanti duniani. Ndiyo maana angalia, wanataka warudishe mamlaka ya kipapa duniani, papal supremacy, papal supremacy. I wish hiki kitabu kingekuwa tupie watu wakasome nyumbani. Hiki kitabu kina ukweli wenye unahitaji kuelewa na watu. Kama hiki kitabu cha Great Controversy kama tungekuwa nacho, tungepea watu wakasome nyumbani. Hiki kitabu kina ujumbe special. Sasa hawa wana mpango gani? Wameamua leta mafundisho ya uongo duniani. Kwanza wameleta sabato ya uongo ya Jumapili, na wakaleta sabato nyingine ya uongo ya Ijumaa, wakakataa sabato ya Mungu. Hiyo ni la kwanza. La pili, wameleta kitu kinaitwa warudisha watu Israeli ya kale. Mungu alitoka huko kitambo. Kwa nini? Matendo ya Mitume 13:46. Mungu alitoka huko kwa Israeli ya kale kitambo. Israeli ambayo tunazungumzia kipindi cha duniani ni Israeli ya kiroho, si ile ya kale. Soma tusikie. Ndio maana leo watu wakiangalia watu 144,000 wanafikiria ni Israeli ya kale.
Matendo
Hapana, ni Israeli ya kiroho. Mungu hayuko huko tena. Soma tusikie.
ya Mitume 13:46, Biblia Takatifu inanena ikisema hivi, mtumishi Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwanza kwenu,
46 inasema, twende. Ndiyo, ilikuwa neno la Mungu linenwe kwa Wayahudi ama kwa Israeli kwanza,
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
kwa sababu wameamua kusukumia injili mbali.
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twageukia mataifa.
Soma. Nini? Tunageukia mataifa. Kwa hiyo sasa injili ikaenda kwa mataifa. Wale Wayahudi waliokataa injili wakabaki gizani. Kwa hiyo Mungu hayuko Israeli tena ya kale, anazungumzia Israeli ya kiroho. Maana ukisoma Galatia 6:15 na 16. Sasa unaposoma hiyo, wakaleta kitu kingine inaitwa charismatism na false speaking in tongues, kuongea kwa ndimi za uongo, kuongea kwa lugha zieleweki za uongo. Tulisoma jana Wakorintho wa kwanza 14 na mstari 27 na 28, tukaona watu wakinena kwa lugha, wanene wawili hao watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, mmoja afasiri. Na ikiwa hakuna mtu akutafsiri, nyamaza ndani ya kanisa, usiongee. Lakini leo watu wanaongea kanisa nzima, wanaongea, kila mtu anaongea kivyake, ongelesha Mungu wako, ongelesha Mungu wako, kila mtu analipuka kama chupa ya Coca-Cola. Orika ba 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 ba, mpaka wengine wameongeza chumvi ndani. Kata ngiriberi, kata ngiriberi na wache mti wa avocado, maana una matunda mengi. Soda, Coca-Cola, Coca-Cola, mandazi, kideri, kideri na hizo zingine zingine zingine. Sasa ingine inaitwa cheap grace theology, yani theolojia ya uongo ya kusema kwa sababu tumeokolewa kwa neema, hamna haja ya sheria za Mungu. Uongo. Biblia haifundishi hivyo. Ni kweli hatujaokolewa kwa sheria, tumeokolewa kwa neema. Hata mimi nakubali, hakuna hata mwenye mwili hapa, hakuna hata mmoja hapa ataokolewa kwa matendo ya sheria, hakuna. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Lakini watu ambao wameokolewa kwa njia ya neema katika Kristo Yesu, swali, wanatunza sheria za Mungu?
Swali.
Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. Je, wanavunja sheria za Mungu? Watu ambao wameokolewa kwa neema wanazini, wanaua, wanashuhudia uongo, wanavunja sabato ya Mungu, wanaabudu miungu mingine? Hapana, hiyo neema inawaelekeza kutunza sheria za Mungu. Hauna habari. Ukitaka mafungu nitakutolea, lakini si sahihi. Lakini ukiuliza swali nitakuonyesha mafungu ya kwamba watu wameokolewa kwa neema wanatunza sheria za Mungu. Maana imani isipoandamana matendo imekufa nafsini mwake. Maandiko anasema hivyo, Warumi. Hiyo ni Yakobo 2. Ulikuwa wapi msomaji? Angalia, Kisha wakasema hakuna haja ya ujumbe wa afya, kila mtu akule vile anataka, kule hata nguruwe. Msomaji, hapo kuna mtu anasema yeye Mkristo anasema tunafaa kula kitu hata nguruwe tunafaa tule.
Na
Wacha nimuonye.
aha, Isaia bila
Nipe Isaya. Unajua mafungu ni mengi mpaka ukichelewa kusoma mimi napeana ingine tu. Nipe Isaya 60 na ngapi? 65 kama ni 66, hebu nipe 17. Anza 15.
6:17 inasema hivi.
Anza 15.
Aha, Biblia inasema hivi, mtumishi,
Twende. Soma.
nanyi mtaliacha jina lenu.
Unasoma wapi?
Nasoma Isaia 65 mstari wa 66.
66. Nilikurekebisha kitambo.
Aha, inasema
66 mstari wa 15 mpaka 17.
aha, Biblia inasema hivi, maana Bwana atakuja na moto
Ndiyo. Bwana atakuja na moto.
na magari yake, na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao, na maonyo yake kwa miali ya moto.
Twende. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Soma. Ndiyo.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Ndiyo. Na soma. Na watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Kina nani hao?
Biblia inasema watu wale wajitakasao
Soma. Wale wanajifanya Wakristo.
na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati, wakila
Twende. Ndiyo. Wakila
nyama ya nguruwe.
ati wanakula nyama ya nini?
Ya nguruwe, mtumishi.
Na ukimalizia inasema na machukizo na hiyo ingine yote.
Safi.
Kwa hiyo kama unakula nguruwe nini Mkristo, ngojea. Ngojea Yesu arudi. Utajua ujui. Nyama ya nguruwe hatufai kula, lakini wanasema hapana, kula kila kitu. Uongo. Kama unakula kila kitu, mbona ukuli mawe? Mbona ukuli mende? Zile mende zinakusumbua kwa nyumba, si ukule tukutambue. Ndio tujue unaweza kula kila kitu. Angalia. Sasa wameleta hata tafsiri tofauti tofauti za Biblia ambazo zimeharibu, zinaitwa Ecumenical Bibles. Hazina mafungu mengine. Ukitaka kuelewa kama Biblia yako ni ya ukweli, nataka uende ufungue Mathayo 18:11. Ukiona hii andiko haiko, hiyo Biblia ni ya uongo. Hai, nenda ufungue Matendo ya Mitume 8:37. Ukipata hii andiko haiko, hiyo Biblia ni ya uongo. Tafuta Biblia mzuri. Wakaleta kitu kinaitwa futurism theories, yaani hadithi ya kwamba ati mpinga Kristo atakuja baadaye baada ya unyakuzi wa kanisa. Hakuna kitu kinaitwa secret rapture ndani ya Biblia iko. Wakaneneza kikosi kimoja kinaitwa Amsterdam, kule Amsterdam kinaitwa WCC, nilikuonyesha mwaka wa 1948 kule Netherlands, World Council of Churches, makanisa yote yanaletwa pamoja. Ndio maana leo unaona dini zote wanakusanyika pamoja, wanafanya mkataba pamoja, wanashauriana pamoja, wanaanza viongozi wa dini. Kisha wakaleta hili fundisho, wakasema nataka iende dunia nzima. Hapa Kenya wakatafuta mmoja anaitwa huyu Mandefu. Wakasema huyu Mandefu apeleke hiyo hapa Kenya. Ndio ameshikisha hii uongo, ameambukiza huu uongo wahubiri walioko Kenya. Nani anakuja naye hapa Kenya? Huyu. Angalia, hebu msikize vile anafundisha, ndio huyu.
The message is given to the church by presenting the rapturing of the dead. Number one, this is the first message is given. The day of the rapture is a day, a historic day, a day that has never been seen on earth. No such a day has been seen on earth before, because there will be physical evidence that the rapture has taken place. Because the tombs were rupturing open. That means even the Muslims, the Hindus, the Buddhists, the atheists, all the other religions, they will be aware that the rapture of the church surely has taken place. In other words, that's yet another day when the fulfillment of the Bible as the true living word of the living God will come to pass. Because tombs will be open. People will be running to the police stations to report their loved ones who are missing. Because tombs will be open and people will run to police stations, to reporting centers that will be set up.
To register the names of their loved ones that are missing with their descriptions. Newspapers will be full of missing people. And then finally, someone will be able to reveal to them, probably news, that what has happened was prophesied in the Bible. It is called the rapture of the church. The Lord has come and he has taken his glorious bride. So the revelation is that on that day, the Bible and the God of the Bible will reveal to all mankind. The second one is that it's a historic day that has never been seen and will never be seen on earth. Listen to the third revelation. That when that happens and confusion comes up, people running to report their loved ones, people looking for their children, looking for their wives, graves are open. Some were raptured as they were, let's say, doing surgery. A doctor, he was raptured. The patient died in the process. He was a patient, he was raptured. He was a pilot of a plane, the plane crashed. Some presidents of nations will be raptured. So elections need to find somebody to take control, damage control. Stock markets will crash. That is the day that will ripen the earth for the emergence of the Antichrist.
Umesikia vile amesema? Amesema ni baada ya unyakuzi wa kanisa ndio kutakuwa, yani mpinga Kristo atafunuliwa. Kwa hivyo ni baada ya Yesu kuja na kunyakua kanisa lake kwa siri bila watu kujua, ndio wakati mpinga Kristo ataletwa. Swali, Biblia inafundisha hivi ama yeye ni muongo?
Naam.
Kwanza anasema kanisa likinyakuliwa, mtu mmoja atakuwa ni daktari, alikuwa anafanya upasuaji, ananyakuliwa, mgonjwa anaachwa hapo.
Anaka.
Anasema rubani mwenye anaendesha ndege akiwa hewani anaendesha ndege, ananyakuliwa, ndege inabaki inaangusha watu, wanakufa. Wengine watakuwa wanakimbia police station, wanaenda wanashtaki, wanasema ndugu yangu amenyakuliwa, nimebaki, amepotea. Uongo. Kwanza ile tuonyeshe ni muongo na mafungu mawili tu yatosha.
Naam.
Tuna mafungu mengi ya kumuonyesha vile ni muongo. Ya kwanza Wathesalonike wa pili 2, soma anza 2.
Aha. Wathesalonike.
Wathesalonike wa pili 2, anza mstari wa 2. Sasa teremka tuone, je, kanisa tunajakuliwa? Yesu atakuja kwanza, kanisa lijakuliwe, ndio mpiga Kristo akuja baadaye. Hawa mpiga Kristo anafaa kuja kabla ya Yesu kurudi. Soma tusikie.
Biblia inasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Soma. Ndio. Kwa wala wala. Soma. Twende.
Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia hilo,
Yeyote usikubali kudanganyika. Soma.
yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Ndio. Soma. Siku ya Bwana Yesu kuja,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
lazima kwanza ukengeufu ukuje,
akafunuliwe yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mpingamizi.
mwana yule. Sasa mpinga Kristo anafunuliwa kwanza kabla Yesu arudi. Huyu anasema kwanza Yesu anarudi, ananyakua kanisa, kisha mpinga Kristo akuje. Kati ya Biblia na yeye nani mkweli?
Yeye ni muongo.
Huyu ni muongo, wewe ni muongo.
Biblia.
Pili anasema kuna watu watabaki dunia hii Yesu akirudi. Mimi namwambia hapana. Yeremia 4:23 soma.
Yeremia.
Yesu akirudi hakuna mtu atabaki dunia hii. Angalia, waovu watabaki wakiwa wamekufa na watakatifu wataenda mbinguni. Hakuna mtu atabaki dunia hii akiwa hai. Hayuko. Hakutakuwa na police station hata moja. Hata Yesu akasema hakuna jiwe litasalia jiwe lingine ambalo halitabomoshwa. Kwa hiyo wale wakora wanasema ati hizi mangorofa ngorofa ashachagua yake, anasema hii ni yangu, tunangojea sisi ndio tutaachiwa nchi. Uongo. Hakuna jengo hapa itabaki kuwa imesimama, hakuna, zote zitaanguka. Kwa hiyo wale wanasema ati ile ngorofa ni yangu, ile ni yangu. Ameenda mpaka huko Nairobi huko KICC, akaangalia KICC akasema hii ni yangu hii. Uongo. Soma msomaji tu.
Biblia inasema hivi, mtumishi, niliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa,
Twende. Na maandiko yanasema ilikuwa ukiwa, haikuwa na watu.
haina watu, Niliziangalia mbingu, Nazo zilikuwa hazina nuru.
Endelea msomaji.
Inaendelea ikisema, nazo zilikuwa zina nuru.
Soma. Ndiyo.
Naliangalia milima, na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Soma. Endelea. Ndiyo.
Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja.
Ati kulikuwa na police station.
Hapana mtumishi, hapana, hakuna.
Kulikuwa na Kayole police station. Kulikuwa na Matopeni police station. Uongo. Hata hii iko hapa itakuwa.
Safi kabisa.
Huyu ni muongo huyu.
Ni
Ni vile sitaki kutoa mafungu mengi, huyu ni muongo. Haya mafungu mengi ni muongo. Ni muongo, wewe ni muongo. Anasema watu watakuwa wananyakuliwa wanaacha nguo hivi. Uongo. Mungu anasema waovu mali kutakuwa na mizoga, tai watakusanyika kula nyama. Yesu akirudi waovu watakufa na hakuna mtu wa kuwazika. Hii utasoma kwa wakati wako. Ni Ezekieli ama ni Yeremia 25 kuanzia mstari wa 30. Utaenda kuangalia ni gani. Sasa hebu angalia. Kwa hiyo Yesu akirudi, wapendwa ni waongo. Wanasema ati Yesu atanyakua kanisa. Na maandiko yanasema Ufunuo 1:7, soma. Ufunuo 1:7. Yesu atakuja kwa siri? Hapana. Yesu atakuja. Soma kwa haraka msomaji.
Ufunuo 1:7, Biblia inasema maneno haya: tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
Twende. Na kwani Yesu akuje kwa siri, kila jicho litamuona.
nao hata waliomchoma na wa kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndio. Wataomboleza. Tulia pale.
Safi.
Kwa hiyo wahubiri wengi wamedanganyika, wako katika Illuminati kama huyu. Angalia hii.
For you. I know every time you hear a pastor is going to deliver a sermon, I see guys walking away, you know? I don't know why. I want to introduce to you someone I managed to come across. He's a pastor. Hallelujah. It's so inspiring. Now, this show comes on Sunday. I hope it's going to be a blessing to you. Ladies and gentlemen, introducing for the very first time. Show your love for one and only Pastor Kuria. Pastor Kuria, karibu sana. Pigia Pastor Kuria. Karibu sana Pastor Kuria.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Thank you. Thank you. Thank you.
Amen.
Thank you, Churchill.
Yes. Karibu sana.
Thank you.
Karibu.
My name is Pastor Kuria na sijabeba Biblia nikupeleka mbinguni. Hata mimi sina haraka ya kwenda. Hii si ya kupeleka watu mbinguni. Hii ni menu ya kujua ni nini umewekewa mbinguni. Ukiwa hapa unaitisha. You get that? Hii itaenda mbinguni wakati itazeeka, nikose anything, hata nikilala, I'm problem to that lady. Na by the way, ako hapa, tuko na yeye. Huyu ndiye mke wangu. Simama Esther. Yes, mke wangu yule anajulikana. So what I'm saying, no, si mnamjua. What's wrong with you? Yes. Yes, ndiye huyo. Tuko na watoto watatu na ni wale wa my family member knows them. Na
Ngoja, hawa wachungaji ndio Tanzania watuhubiri twende mbinguni hawa. Kwanza yeye anaongea mambo ya duniani. Anasema aje? Anasema yeye hajabeba Biblia kupeleka mbinguni. Hata yeye ana haraka ya kwenda. Sasa huyu mwenye ana haraka ya kwenda mbinguni na Yesu akaribu kurudi twende nyumbani ama twende mbinguni, huyu ndio unamtegemea. Huyu akuhubirie uende mbinguni. Hata kuhubiria uende mbinguni. Anasema Biblia si kupeleka watu mbinguni. Mwongo huyu. Tena anasema ati Biblia ni menu kama ile hoteli. Yaani anafananisha Biblia na menu ile hoteli ya kuitisha kile kiko mbinguni unapewa ukiwa hapa duniani. Ndio maana wanahubiri akisema utabarikiwa, utaenda Marekani hii, utaenda Marekani, utaenda London, utajenga ghorofa. Wafilipi 3. Utajenga ghorofa kubwa, utaendesha Musso, utaendesha Proboxi, utaenda aeropleni, watoto wako watasoma, utashangaa. Uongo. Atafuti kupeleka watu mbinguni. Wafilipi
3 mstari wa ngapi?
Hiyo andiko nitakumbuka kweli.
Hebu nipe mstari wa 10 na ngapi? 19. Soma.
Biblia inasema maneno haya, inasema mwisho wao ni uharibifu,
Changamka. Twende. Mwisho wa watu kama hao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, mwani yao mambo ya dunia.
Inaitwa tumbology. Soma. Kwani mambo ya kwenda Amerika ni ya mbingu ama ni ya duniani?
Ni ya dunia, mtumishi, ni ya dunia.
Kujenga ghorofa ni ya mbinguni ama ni ya duniani? Hawa ni waongo hawa. Na watu wamejazana hiyo makanisa, wamejazana na waoni kama wanadanganywa. Hawa wameingia mpaka Illuminati, angalia.
Utapokea magari sasa kama huna hela. Nikwambia, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako? Upokee magari kutoka wapi? Ukitaka gari fanya kazi, uwe na disiplini ya fedha. Yaani mimi nianza kukudanganya mtu mzima huko hapa na elimu yako. Pokea nyumba, I receive kutoka wapi? Unajua wakati mwingine waumini kuweni na akili. Vitu vingine wachungaji tunawatamkia msitunyime sadaka, lakini
Ngoja, umesikia vile amesema? Vitu zingine wanatamkia washiriki ili wasiwanyime nini? Sadaka. Ndio maana mhubiri anasema ukweli, watu wataki kwenda huko. Wanataka mahali ambapo watu wanaambiwa uongo na wanataka kuambia uongo ili mtoe sadaka. Umesikia tukikuitisha sadaka tulipokuja hapa? Oh, ni wewe utaamua kama utaamini ukweli ama utakataa. Hatuna shida na wewe. Yesu alisema injili itakuwa ni ushuhuda kwako. Mathayo 24 mstari wa 14. Na angalia sasa wahubiri wengi wameingia Illuminati. Angalia hao. Ndio maana wanaunganika na huyu. Kisha wanapiga saluti za shetani. Angalia wahubiri wanapiga saluti za shetani. Inaitwa Baphomet, ile ishara ya shetani. Na unajua nani anatokana nayo? Ndiye huyu. Kwani nafikiria ni bahati mbaya? Hata waimbaji wanapiga hiyo, waimbaji. Huyu anaitwa nani? Huyu. Alipoonekana kana kwamba anataka kuondokea, wakamalizana na yeye. Wakiona unataka kuondokea, kile walikupea ufanye. Shetani kazi yake si ya bure. Wewe ukiingia Illuminati ukifikiria utatajirika, upate magari kubwa, ukuwe maarufu duniani, baadaye shetani anakumaliza. Akikuitisha kile anataka, ukikosa kumpatia, mnamalizana. Mnamalizana, ndio hao. Msomaji ulikuwa wapi?
Niko katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 24.
24:14 soma.
24:14 Biblia inasema maneno haya: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Twende. Ndio. Hapo. Kwa hiyo injili ya mwisho duniani inahubiriwa iwe ni ushuhuda. Ulisikia, ulikataa. Si lazima uamini, si lazima. Sasa wahubiri na hata waimbaji wa gospel wameingia katika uongo, wameingia katika Illuminati. Na hata angalia, hata waimbaji wengine nao waimbaji wengine wametumika ili kuteka vijana, maana shetani anajua vijana wanataka mambo kama hayo, kama hao. Angalia. Wow. Nataka usikize kwa makini, ongeza sauti kidogo. Ngoja, umesikia vile amesema? Amesema ni mafansi wangu wenye kutana nao Taujo wananiambia kutojua, endelea hivyo hivyo. Na shetani anahesabu akitoka pande hii. Hata ukiangalia Qur'ani saa zingine nasoma kutoka pande hii kirudi hivi. Angalia. Hii ni 0, hii ni 5, hii ni 1. Hii ukiongeza 0 ongeza 5, uongeze 1 inakuja ngapi? 6. Hii ni ngapi? 6 ingine. Kwa hiyo hizi ni 6 mbili. Sasa nataka usikie vile atasema. Ngoja, umesikia vile anasema? Unajua hata vijana wengi wanasikiza hii wimbo na wajui nasema nini. Kazi yake ni tu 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 tu. Anaenda akifanya hivi kichwa. Ameweka kwa pikipiki, ameweka kwa masikio, ameweka wapi? Kwa nyumba, unapata kijana ni hivi tu. Muulize inasema nini? Ajui. Kwanza yeye anasema Anasema angalia, raudisi raudisi nitawamada, yani nitawaua. Kisha anasema ni mafansi wangu jo wenye ukuja tao jo wananiambia kutojua endelea hivyo hii, yani sita sita. Kisha endelea kusema hivyo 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 hivyo, sita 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 sita. Anataja sita ngapi? Tatu. Sita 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 sita, anataja sita tatu. Kisha anasema kama unadai Man Lucifer, nitakuchukua niende nikakutupa kwa Man Lucifer, niache nimekuacha huko huyu. Alafu nasikiza wimbo wake akupeleka kwa Man Lucifer. Na ndio maana wengine wameuza roho zao kwa shetani, kama huyu anaitwa DMX. Umemsikia? DMX anasema hii ni lyrics ya wimbo yake, anasema I sold my soul to the devil and the price was cheap. Anasema hoyo, it's called on this level cause it's twice as deep but you don't hear me, ignorance is. Unaona, yani anasema ameuza nafsi yake kwa shetani na aliuza kwa bei rahisi. Anasema yani hawa wahubiri na wengine waimbaji wanauza nafsi zao kwa shetani. Ndio maana hawa waanzilishi wa nyimbo hizi za secular walianza na kitu. Angalia vile nyimbo zilianza kando na nyimbo za Mungu. Nyimbo za Mungu ni tofauti na vile za ulimwengu zinachezwa. Za ulimwengu ilianza na kitu kinaitwa Kundalini Yoga. Kundalini Yoga. Kundalini Yoga ilichezwa sana na Waafrika, ndio walicheza kitu kinaitwa Kundalini Yoga. Hata kila kabila wako na Kundalini Yoga yao. Ukambani wako na kitu kinaitwa Kilumi, wanangonga drama, wanangonga mpaka watu wanaingiwa na mapepo, wanaanza watu wanaanguka mpaka chini, wanaanza kukangaa, wanaanza kwenda kama nyoka. Ndio hii Kundalini Yoga. Ukienda hata Waluhya watapata wako nayo, wanangonga, wanaanza kuingiwa na kitu, wanaingiwa. Sasa hii imeingia mpaka makanisani, wanangonga, wanainua mapepo, wanagonga drama. Kisha ikatoka hapo ikaingia kitu kinaitwa voodoo music. Ikatoka voodoo music ikaingia reggae music. Wakati wa Afrika walienda kuuza kule, wakati wa slave trade, wakauza kule Marekani, kule kwa wazungu. Walipofika kule wakasema sasa tumezoea nyimbo za Kundalini Yoga. Wakaambiwa sasa vipi? Wakapiga hizo, wazungu wakazikataa. Wakageuza wakaleta kitu kinaitwa voodoo music, wakakataa. Walipoleta reggae, wazungu wakasema hii hiyo ni mzuri, wakaanza kufanya vichwa hivi tu tu tu, reggae. Kisha reggae ikakuja na hawa walipogonga reggae. Unajua kuna wakati nilikuwa mrasta, eh? Nilikuwa mrasta, nilikuwa navuta bangi. Tena tulikuwa tunavuta bangi tukiombea. Nilivuta bangi miaka 12, bangi na hata pombe nimekunywa. Sasa tulikuwa tunavuta tukiombea mpaka tunasema one Jah, one God, Jah Rastafari, Haile Selassie, bo bo. Kwa nini wanasifia Rastafari? Wanasifia mtu anaitwa Haile Selassie, wanasema yeye ndiye Black Messiah, yeye ndiye masihi wao, atakuja kuwaokoa arudisha Afrika. Ndio maana kuna kaimba naimba Afrika. Angalia sasa, Kundalini Yoga ikakuja reggae, ikakuja ragga time, ikakuja rock music, ikakuja soft rock, ikakuja rhythms and blues, ikakuja jazz music. Leo tunaongea kuhusu Protestant churches music ambayo imeletwa inaitwa Christian reggae, hip hop, Lingala, Mbenga, rock. Utakubaliana nami hata kuna mwimbaji ambaye anasema nimekuwa nikikuimbia reggae tu, reggae tu, lakini raundi nataka nikuimbie nini? Lingala. Alafu anaanza Lingala Yesu wangu inaokoa, Lingala Yesu wangu inabariki. Ndio wakaleta ma DJ. Unasikia DJ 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 DJ, hata wao wako Illuminati wanapiga mpaka saluti za shetani. Ma DJ wameleta hata kumix nyimbo na nyimbo za Mungu azimikiziwi. Hii ma DJ unasikia DJ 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 pulu, hata kwa kanisa zinawekwa ndio hizo.
Mimi sina muda, wacha nikwambie kitu kidogo kisha nimalize. Sasa hao ni waimbaji, wahubiri wako huko ndani Illuminati. Kisha angalia nao waimbaji wa muziki, kisha wameingia huko, wanaimba mpaka gospel nini, gospel, wanaitwa gospel artists, wameingia huko ili kuteka washiriki wasielewe nyimbo ambazo zinafaa kuimbiwa Mungu. Kisha kuna kitu kinaitwa Hollywood. Hollywood, Hollywood ndio hizi Chuck Norris. Cheki maneno, cheki maneno, ndio hizi Bruce Lee. Hizi ni za kuteka watu mawazo ili wasisome Biblia. Wewe unafikiria mtoto wako akienda kuingia alipe 10 ama 20 aangalie hii, unafikiria kwa akili yake ataweka mambo ya Mungu? Hataweka. Ni hizi vituko. Angalia, wacha tuende polepole watu watuelewe. Chuck Norris, Bruce Lee. Aliye nyuma hii mambo yote ni huyu Papa Mweusi, ndiye aliye nyuma ya hizi, ili watu waangalie mamuvi wasisome Biblia. Unafikiria unaweza angalia watu wakipigana ukasoma Biblia? Huwezi. Huwezi. Kisha ingine inaitwa Nollywood. Nollywood ndio hizi Nollywood. Ogao Afro Cinema Kodinyo short do. Usiende mbali, angalia. Ndio maana wanaroga watu akili, wanaroga, wanaroga. Angalia hii, wanaroga watu. Unajua naenda kumaliza, na ukiwa na swali unaniuliza tu. Yaani shetani ameteka mpaka Wakristo wasome Biblia na wanataka kwenda mbinguni.
Mayɛ ready paa.
Wanataka kwenda mbinguni.
Biribiara a ɔwɔ dɛ meyɛ biara menyɛ na mawar. Ɛkaw bi a ɔwɔ dɛ mobɔ biara, mayɛ ready.
Huyu anasema ninakupenda sana.
Ɔwɔ dɛ mekɔtɔn kɔmfoɔ na obi ka ase na mekɔ akɔtɔn na mawar.
Amechukua msichana kwa barabara, anamwambia nakupenda sana, hata nitakuoa. Wewe ni kama malaika, nitakuoa.
Rich Fresh.
Akamwambia unielewi, Mimi ni mchawi.
NWO ne sɛ meyɛ
Akamwambia mimi ni mchawi, unielewi, unijui.
Na baabi akora a ɔte deɛ, ɔsɛ na akra no, wɔn to ɛto hwɛ wɔn mu wɔn.
Akamwambia wewe, hiyo ni mchezo uko nayo. Kumbe msichana mrembo kama wewe akuwe mchawi?
Huh?
Akasema
Wɔn hwɛ sɛ ɔda ma ɔsɛ na akɔ yɛ anyɛ.
hata ukiwa mchawi nitakuoa.
Mma sɛ pɛn dɛ ba aware.
Akasema ujui mimi ni queen ati sina whatever.
Anyway, sɛ anyɛ nka mpo, awo ne maame wɔ tɛ dɛ nsom ka mpo, mayɛ ready sɛ mɔwɔ awo.
Akamwambia hakuna shida, hata ikiwa nitakuoa.
Na mo mmɔfra no, ɛnyɛ deɛ ɔdɔ yɛ dɔw paa.
Sɛ wontumi ndi dɛm a menni.
Akamwambia acha nikuonyeshe ka kitu kidogo ndio ujue mimi ni mchawi. Akaketi vizuri, akasema nionyeshe. Akafikiria ni kama mchezo anaonyesha kidogo. Akafikiria huyu msichana anataka kutoa nguo. Baada ya wanaume wanapenda. Angalia. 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 Sasa hii ni uchawi. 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 Ni kama mchezo tu anamuonyesha kidogo kabla hajamuoa. Akamwambia ninakupenda, I love you. Amechukua pete, amekuja na pete kutoka kuzimu. Anamwambia sasa nioe. Nivalishe pete, nimekuja nayo. Nivalishe nioe. Akamwambia hii haiwezekani.
Nti
Nioe. Ngoja. Mambo ya soap opera, yani uchawi inaroga watu. Na shetani ni mjanja, anajua wakati utaangalia soap opera, umuone msichana fulani ameng'anyang'anya mwenzake mume wake. Nasema kama ingekuwa ni mimi ningefanya hivi. Malaika wanaandika, nasema kumbe hata wewe ni mkora. Ndio, yani hawa kusudi lao ni kuharibu mawazo yako. Wanaharibu mawazo, utasoma Biblia, utaangalia movie na ukimaliza usome Biblia, hamtafanya devotion nyumbani, devotion hamtafanya, hamtaomba pamoja kama familia. Ndio maana boma zimeharibika. Wanaume hawaombi pamoja na wake zao, wake hawaombi pamoja na ume zao, watoto wameachiliwa. Watoto ni katuni, wakimaliza katuni wanang'ang'ania remote na baba na mama wanang'ang'ania. Watoto wakimaliza kuwatch katuni wanaenda kulala, mama anabaki akiangalia nini? Soap opera. Mzee anaanza kusinzia kwa kiti akiwa anaangalia vitu zake, anaenda kulala.
Saa hii imerudi mpaka iko kwa simu, wanaangalia hata kwa simu. Kila mtu na simu yake, watoto waachiwe TV. Angalia hizi vitu hizi. Kisha unaona mwingine amecharaza mwingine ngumi pa. Unasema sio mchape hata yeye, sio mchape hata yeye. Anasema oh, kumbe ni mkora wewe. Mungu inaandikwa kwa rekodi, hata wewe ni mkora. Angalia vitu za kuroga watu hizi. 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 Watu wasome Biblia. Hizi. Hizi ni za kuroga watu, wacha niachane nazo. Ingine inaitwa mipira, football, Man U, mashetani wekundu. Unapata angalia, hapa kuna mtu ambaye kwa akili yake ameweka ujinga yenye nilikuwa nimeweka kwa akili miaka iliyopita na huko. Ujinga gani? Unapata mtu ndani ya akili yake anajua wachezaji wa Man U wote, mpaka sabu anajua, Ribéry anajua, hata ile siku wanacheza anajua. Lakini muulize wanafunzi 12 wa Yesu, hajabadilika majina. Anajua Judas mwenye alijinyonga, hajui wengine. Na hawajaibadilika. Mwite mmoja hapo mwambie nihesabie wanafunzi wa Yesu wote wakiwa 12, hajui. Lakini anajua wachezaji wa Man U, wa Chelsea anajua, Blues anajua, anajua wachezaji wa mimi nilikuwa fan wa hii Blues hii wa Chelsea. Lakini wakati nilijua ukweli, ile upuzi yote na ujinga niliweka chini. Ili hiyo akili nilikuwa naweka hizi vituko za ujinga, niweke maneno ya Mungu. Hii ni ujinga, hii ni ya shetani. By the way, hii ni ibada ya shetani. Wewe hujajua? Ndio maana World Cup si inakuja, si iko hapa mbele. World Cup ikifanyika, yule anakuja kufungua hiyo mkutano ni mwanamke wa Illuminati. Mwanamke Illuminati anakuja kufungua. Angalia, ile ilikuwa South Africa, ile ingine ilikuwa Brazil, ilifunguliwa na wanawake walikuwa Illuminati. Mmoja anaitwa Shakira, mwingine anaitwa Jennifer Lopez. Ndio walifungua. Hii ilikuwa juzi hapa, ilikuwa wapi? Si mniambie ilikuwa wapi?
Sasa inaendelea.
Hii ilikuwa juzi 2018, ilifunguliwa na huyu mwanamke anaitwa Haida. Huyu ndiye alifungua, huyu Haida. Si ndiye alifungua? Na wafalme wa dunia anakuwa huko, lazima uhudhurie. Wanapiga mpaka saluti za shetani. Kwa hiyo wapendwa, dunia inaelekezwa mahali pabaya. Shetani anakusanya wafalme wa dunia, anakusanya viongozi wa dini, anakusanya dunia yote pamoja. Watu wa Mungu peke yao ambao wanakubali kutunza amri za Mungu na imani ya Yesu peke yao ndio wanaenda kuponea. Watu ambao wanachunguza maandiko, si watu ambao wanataka uchawi, wanarogwa akili, hawasomi maandiko. Angalia hii, kisha nimalize.
It was a special day at Apostles of Jesus Shrine in Karen. With the president in attendance, this day was an extraordinary day as the country received a special gift, and that gift was this replica of the Ark of the Covenant. In the Bible and the Torah, it is referred to as a representation of God's presence in a country and in keeping with both Christian and Judaic teachings. The replica of the Ark was presented to President Uhuru Kenyatta today with the promise that God has his hand on Kenya. The message, no doubt a welcome one, coming at a time when a recent poll by Infotrack showed that 62% of the country is concerned with the direction the country is taking.
To all the seven Ark of the Covenant that will go to the seven continents, and this one goes to Kenya that will impact the whole of Africa.
Tulia. Natumai nilikufundisha eh? Hii nitarudia tena. Unajua nikumaliza namaliza. Angalia, amesema wako na nini? Wako na seven Ark of Covenant. Na ni mfano, maana anasema ni replica of the Ark of Covenant. Ni mfano wa sanduku la agano. Maana sanduku la agano wakati hekalu lilikuwa duniani lilikuwa linakaa mahali patakatifu mno katika hekalu ambalo Musa alijenga na ile ambayo Sulemani alijenga. Angalia, na ile ambayo wana wa Israeli walijenga baada ya kutoka utumwani kule Babeli na ufalme wa Medi na Wajemi. Angalia, lakini Yesu alipokufa msalabani, saa hii sanduku la agano aliko duniani, liko mbinguni, kulingana na kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 19.
Sanduku la agano liko mbinguni, haiko duniani. Utasoma hiyo, utasoma kwa wakati wako. Nimesema Ufunuo 11:19.
Naam.
Sanduku la agano liko mbinguni, usisome. Sasa wamesema hii ambayo imeletwa Kenya ni ya kuunganisha Afrika yote. Alafu hizo zingine zinaenda hizi nchi zingine, hizi continent zingine. Kwa hivyo Kenya ndiye headquarter ya Afrika. Kenya. By the way, wacha nikwambie kitu. Soma Ufunuo 17 sasa tumalize.
Ufunuo ni
Unajua nina mambo mengi, saa hii tunaishi hapa. Saa hii tuko hapa by the way, hapa. Unaona hapa? Tuko hapa. Hapa kwa Nyayo. Hapa ndio njia inakuja kugonga. Na hapa ndio kuna vidole 10 sawa na vichwa sawa na pembe 10 za yule mnyama. Asoma tusikie.
Ufunuo ni 17.
17:12. Kwa hiyo wanaunganisha Wayahudi, Judaism wanaunganishwa, Wakristo wanaunganishwa, dini zote zinaunganishwa na wafalme wa dunia pia wanaunganishwa. Ndio maana unaona kiongozi wa Kenya hapo hapo. Kisha angalia, kisha wanaongoza ibada hiyo ni kina nani? Kanisa la Roma.
Ni kweli.
Hakuna wengine anaweza ongoza ibada hiyo, wanaoongoza ni kanisa la Roma. Kwa nini? Kanisa la Roma ndio inaenda kutawala dunia yote. Soma msomaji.
Biblia inasema maneno haya,
Ufunuo 17:12 nasema,
na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10.
na ndio maana tayari dunia imeunganishwa sehemu 10. North America number 1, South America number 6, number 2 ndio hii, number 8 East and Central Africa na some part of West Africa. South Africa ni number 4 ikiwa imeshikanishwa na Australia. Number 7 ni North Africa. Angalia huku upande wa Asia number 10, number 5 hivyo Europa huku. Soma tusikie.
Biblia inasema hivi mtumishi, na zile pembe 10 ulizoziona
Twende. Na hizi pembe 10 ulizoziona wafalme 10
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
Bado hawajapokea ufalme, lakini tayari dunia imeunganisha sehemu 10, wanangojea kuweka wafalme 10 watawala dunia. Soma tusikie wanatawala wakati gani?
Biblia inaendelea ikisema, lakini wapokea mamlaka
Ndio. Wanapokea mamlaka
kama ufalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
pamoja Kwa hivyo wanaenda kutawala dunia nzima wakiwa pamoja na mnyama. Wako na mnyama, wanatawala pamoja na mnyama. Watatawala pamoja na mnyama mwenye nambari 666. Akikuja kusimamisha alama yake ambayo ni ibada ya Jumapili ambayo inakuja kulazimishwa, ndio wakati wafalme wa 10 wataketi watawala pamoja na yeye. Soma tusikie.
Biblia inaendelea kusema katika mstari wa 13, hawa wana shauri moja,
Twende. Hawa wafalme wa dunia wako na shauri moja,
nao wampa yule mnyama nguvu zao
wanampatia mnyama nguvu zao Twende.
na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana-kondoo,
Watafanya vita na mwana kondoo.
na mwana-kondoo atawashinda,
Mungu anasema mwana kondoo ambaye ni Yesu atawashinda.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
Yesu ndiye Bwana wa mabwana
na mfalme wa wafalme,
na Yesu ndiye mfalme wa wafalme.
na hao walio pamoja naye
Wote watakuwa upande wa Yesu, watasikia wito wa Yesu.
ndio walioitwa
Wao ndio walioitwa. Soma.
na wateule
Kisha baada ya kuitwa wakateuliwa, hao wanakuwa na sehemu yao kuwa waaminifu.
na waaminifu.
Unajua nimemaliza. Nani yako na swali? Wapendwa, ndio maana angalia, ndio maana wanasema tunataka kitu kinaitwa Sunday law. Wanaleta kitu kinaitwa climate change. Sijui kama mmekisikia. Kama ni mpenzi wa kuangalia taarifa, vyombo vya habari, utakubaliana nami, umesikia habari za climate change. Wanataka makanisa yote wawe chini ya kitu ambayo wanataka makanisa yote yakubaliane kitu kinaitwa climate Sunday. Climate change inaleta kitu kinaitwa climate Sunday. Wa kwanza kukubaliana nayo wanaitwa Presbyterian, PCEA. Wa pili ndio hawa wanaitwa Pentecostals, makanisa ya kiroho Pentecostals. Wameleta kitu kinaitwa climate justice, wanasema Salvation Army hawajaachwa nyuma, wanasema hata sisi tumekubaliana nayo, inaitwa Climate Sunday. Wanataka watu wote wapumzike Sunday. Hili angalia, angalia, na kunafanya maandamano mpaka wamesema could your church join the Climate Sunday movement And register a climate-based service. Kwa hiyo kila kanisa na kila dini inahitajika ijiandikishe kwa ajili ya Climate Sunday. Wanasema katika COP26, hiyo ni mpango mmoja wako nayo. Ukitaka kuelewa ni ukweli, wako na COP nyingine, COP 20. Yeah? Mumesikia hiyo pia? Ama ni mimi nimesikia? Eh? Hizi maCOP, sijui COP 26, COP 27 wanakutana. Wako na mpango wa kukutana na wengine walikutana. Sasa wanapokutana wanaweka mikakati ya vile Jumapili itaheshimiwa na amri ya Mungu ya Sabato ikataliwe, naye Mungu hatanyamaza. Nipe kitabu ni kile cha nini? Cha Zaburi 119, hapo ndio namalizia. Yesu anasema wale watakuwa upande wa Yesu ndio walioitwa wateule na waaminifu. Soma tusikie.
119 mstari wake ni wangapi mtumishi?
Wa 126.
Aha, 126.
Twende.
Biblia inasema maneno haya: wakati umewadia, Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako.
Soma. Wakati umewadia, Bwana atatenda kazi. Wamekataa sheria ya Mungu, wamesimamisha sheria nyingine duniani ya Jumapili, wanaenda kukataa sheria ya Mungu. Na muda si mbali, tunaishi kipindi hicho hicho hicho. Wakati watakataa sheria ya Mungu hivi pa, ndio Mungu anakasirika. Ni kama watakuwa wamedunga Mungu jicho. Mungu ataingilia, hata nyamaza. Kesho kuja nikuonyeshe vile Mungu atanyamaza. Kwani ili Mungu asinyamaze atafanya nini? Kesho usikose. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mnaona ni kama ni ndoto, lakini unabii unatimia saa hii. Hii si ndoto, simama tuombe. Hii si ndoto Bwana. Yesu angependa tuamini ukweli wake, angependa tuamini. Karibieni tuombe. Karibieni tuombe na usiondoke kama hatujaomba. Ni Mungu anakulinda, yeye amekupa nafasi hata kuja kusikiza. Ni Mungu amekujalia. Achana pikipiki yako, Mungu atailinda. Hiyo pikipiki hakuna mtu anaweza inguze ikiwa hapo. Mungu ndiye anailinda. Njoo tuombe. Na usiende kama hatujaomba. Unajua watu wengi wamedharau Mungu sana na wamedharau mahali ukweli unafundishwa, wamedharau. Ndio maana mtu anaamua kuondoka tu hivyo. Lakini njooni tuombe, njooni tuombe. Watu wa Mungu, karibia tuombe. Imagine Mungu angependa tuelewe ukweli. Watu wa Mungu, hebu niwasalimie. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na siku zote. Hakika Mungu ni mwema. Ndio maana amekupa nafasi kuja kusikiza ujumbe kama huu. Hebu nione wale wanasema at least nimejifunza kitu kwa siku ambazo nimekuja, hata kama nimekuja leo nimejifunza kitu ya muhimu. Asante, Mungu abariki sana. Kuna mtu labda anasema nina shaka na kile umefundisha, nina swali ndani. Kuna mtu anasema hivi, nione kwa ishara mkono. Kama una shaka, hata usipoamini, mimi naamini nimenawa mikono. Mungu amehakikisha umesikia. Hata ukikataa kuamini, mimi nakuambia Mungu alisema, Yesu alisema, itakuwa ni ushuhuda. Si lazima uamini, si lazima. Ndio maana si ati tunatafuta washiriki, tunatafuta watu waamini Yesu katika ujumbe wa mwisho duniani. Kila kizazi kina ujumbe wake. Wakati wa Yesu akija mara ya kwanza duniani, ujumbe ilikuwa ni ya kwamba watu wamwamini Yesu kama Mwokozi na kama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Wayahudi walipokataa hiyo, angalia, wakapotea. Lakini si Wayahudi wote, kuna wengine walimwamini. Kipindi cha mwisho duniani, Yesu amesema wale ambao watakaookolewa ni wale ambao watakubali kutunza amri 10 za Mungu na watakuwa na imani ya Yesu. Vitu mbili. Maana shetani najua kipindi cha mwisho duniani kama vile alifanyia Wayahudi wakakataa kumwamini Yesu, ameamua kipindi cha mwisho duniani atafanya watu waamini Yesu wakatae amri. Na Mungu akaamua kutuambia watakatifu wa Mungu kipindi cha mwisho duniani watafanya mambo mawili: watamwamini Yesu, watashika amri za Mungu. Ni wangapi wanaomba nguvu za Mungu? Wanahitaji nguvu za Mungu katika maisha yao, wasaidie kuamini. Inua mkono, unasema hivyo. Nione, rudisha mkono. Kuna mtu hapa anasema yeye si msabato, lakini angependa kuamini na kutunza sabato ya Mungu, historia dunia inapoenda kufungwa. Anasema hivyo, sinzia kutoka ndani ya moyo. Inua mkono, unasema hivyo. Inua mkono. Asante, Mungu awabariki. Sasa hawa wameinua mikono, jitenge kidogo tu, simama hapa tuombe, hapa tu. Simama tu hapo, usiogope mtu.
Simama hapo. Wale wanasema mimi nimeamua nijiunge na ukweli wa Sabato, ningependa kubatizwa ndani ya maji mengi, ningependa kuendelea kujifundisha zaidi, ningependa ujumbe hata nikiingia hiyo kanisa niendelee kujifundisha zaidi. Ingia hapa kanisani, huko si kucheza, tunaenda kucheza, sisi tunajifunza na tunataka watu ambao watasimama kuhubiri ujumbe kama huu, kama mimi, na si mimi peke yangu. Hao unaona hapo kuna watumishi, hata watumishi wanasimama hapa wahubiri. Kwa hivyo hata hawa tunataka hata wao wahubiri, hawa watakuwa wahubiri mashujaa, watu ambao si waoga, wanasimamia Mungu katika haki bila uoga, maana waoga hawataenda mbinguni. Mimi nakwambia ukweli, Biblia inasema waoga hawaendi mbinguni. Ukijisikia wewe ni mjasiri, unataka kusimama na ukweli, jiunge hapa nao watu. Na tunapoimba wimbo huu unaweza jiunga na wao, na usijiangalie ati mimi ni mwenye dhambi, ati mimi nimefanya. Mungu anasema wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na Mungu anasema ukikubali kubatizwa ndani ya maji mengi na kukubali ukweli, Mungu anasema atakusamehe dhambi zako. Kisha baada ya kusamehe dhambi zako na kusafia kutoka na udhalimu wote, atakupea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kisha utaanza maisha mapya ndani ya Yesu na utaandalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na Mungu ajali. Na wacha nikwambie, wakati umefanya uamuzi, watu wa kwanza kuwa na uadui na wewe ni wale wa nyumbani mwenu, baba yako, mama yako, wazazi wako, watoto wako. Hao ndio wa kwanza. Kwa nafikiria kuna wengine wa kwanza kuwa na uadui na wewe ni hao. Hao ndio watakuwa wa kwanza. Umeenda Sabato, eh? Wacha nikwambie leo ukitoka kanisa ya Sunday, Jumapili, uende ingine ya Sunday, hakuna mtu atakuwa na shida na wewe. Ayuko. Mimi nakwambia leo ikiwa kanisa yenye mvua mnaenda nyumbani, mnaenda Catholic, utoke Catholic ukiwa peke yako, uende PCEA, uende Anglican, uende AIC, uende PEFA, uende Redeemed, uende makanisa ya kurukaruka, hakuna mtu atakuwa na shida na wewe. Toka kanisa ya Jumapili, ingia Sabato hivi pa uone vile watu watakuwa na uadui na wewe. Unajua ni kwa nini? Wana vita. Shetani ndiye ako na vita, si wao. Ni shetani anawatumia ili wakupiga vita, urudi nyuma, waachane na imani. Hiyo ndio kusudi la shetani, ili usiokolewe. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Na hiyo roho ya kuwa na chuki kwa sababu ya mtu kuamini ukweli si ya Mungu, ni ya shetani. Ni ya shetani. Unataka niseme ni ya Mungu? Mungu hana chuki, ako na upendo mpaka anapenda hata wale ambao ni wabaya. Anasema ananyeshea mvua yake wenye haki na wasio haki. Anasema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 5:44. Wapendwa, inamisha kichwa, nataka kuombea. Na kuna wengine naona wamebaki hapa, Mungu anawaongelesha lakini wanasikia ni kama kuna mioyo mizito. Mungu anasema ukisikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kwa mgumu. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu maombi yasikia. Wapendwa, tunapoenda kuomba, ukisikia Yesu anakuita piga hatua. Tunapoenda kuomba, ukisikia sauti ya Yesu inakuita piga hatua. Mpendwa, hujui nini kitakufanyikia ukitoka hapa. Kupiga hatua tu ya kuamini ujumbe kama huu, huenda ndio kipindi ambacho Mungu alikusudia uokolewe. Na huenda kufanya uamuzi usiamini na usijiunge na hawa, ndio kipindi ambacho Mungu alikuwa amekupea mwisho ama nafasi ya mwisho, ukaipuuza na ukaifanyia mzaha, na kumbe ilikuwa ni mwisho wako leo na hukujua. Wapendwa, Yesu anakuhitaji maishani mwako. Inamisha kichwa tu, ambie Yesu ya kwamba ungependa kuamini. Mwambie akusaidie ndani ya moyo wako. Wale ambao wanaamini wanaenda kupewa nguvu mpya, wanaenda kubatizwa ndani ya maji mengi na wabatizwa na Roho Mtakatifu, waanze maisha mapya ndani ya Yesu. Yesu atawapea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya wapendwa hawa wamejitoa kwako.
Bwana wabariki, wajalie neema. Asante kwa maana wamesikia neno lako, hawajasikia neno letu, na Bwana amesikia neno lako likizungumza pamoja na wao ndani ya mioyo yao. Bwana amefanya uamuzi wa kukuamini na kuamini neno lako. Bwana wabariki, wazidishie neema, waongezee nguvu Bwana, wasaidie na ili kwamba wanapoamini wanapenda kubatizwa ndani ya maji mengi. Bwana wasimamishe imara, shetani asije akawatetemesha. Bwana, shetani asipate nafasi ndani ya mioyo yao na ndani ya maisha yao. Bwana apiganie, maana vita si vyao bali ni vyako Bwana. Hata wale ambao wako katika bonde la kukata maneno, Bwana wajue waamini wasiamini, wengine wako na shaka ndani yao. Bwana zungumza pamoja na wao, wasaidie wajue leo tuko, kesho hatuko. Leo ndiyo siku ya wokovu, kesho hatujui habari zake. Bwana wasaidie. Na mtu yeyote ambaye anataka kujitoa hata baadaye, Bwana mpe nafasi na mpe nguvu ya kujitoa. Ndilo ombi letu jioni ya leo, tukiomba kesho tupe nafasi ya kujifunza, na zaidi mno tubariki zaidi, uongoze kundi hili tunapoenda nyumbani. Bwana tubariki, uwe pamoja na kila mmoja, tulinde ili tupatie nguvu ya kwenda na kurudi kesho. Zaidi mno kutana mahitaji ya kila mmoja wetu, changamoto tuondolee, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana bariki, neema Yesu atoshe. Hawa ambao wamejitoa, tutulie hapo kidogo, tunataka tuongee kidogo na tusalimiane. Salimia mwenzako, mtakie usiku mwema, mwambie Yesu anakupenda, mwambie karibu tena kesho kwa ajili ya ujumbe zaidi.